Wastani wa uzalishaji wa samaki kwa mwaka hapa nchini umefikia tani 472,579, huku tani 429,168 sawa na asilimia 91 zikitokana na uvuvi wa kawaida wa kutumia vyanzo vya asili ndani ya bahari, mito na maziwa, na tani 43,411 sawa na asilimia 9 zinatokana na fish farming. Ndugu viongozi, wageni waalikwa, sekta ya uvuvi kwa sasa inaingiza mapato ya shilingi trilioni 2.94 kwa mwaka na imekuwa ikikua kwa wastani wa asilimia 1.9 kwa mwaka. Takriban watu 230,000 wanajishughulisha na uvuvi hapa nchini na hasa uvuvi wa wadogo kila siku, na takriban Watanzania milioni 6 wamepata ajira zisizo za kudumu au zisizokuwa za moja kwa moja kwenye sekta hii ya uvuvi. Ni dhahiri kwamba uvuvi mdogo unachangia zaidi ya asilimia 95 ya mavuno yote ya samaki hapa nchini. Na leo hii tunao wavuvi wadogo hapa na wale ambao kupata nafasi ya kuja hapa. Nataka niwaambie wavuvi wadogo wa Tanzania, mmefanya jambo kubwa sana la kuleta mkutano huu nchini na kutukutanisha hapa na nchi wanachama wote 79. Sisi tulijua wavuvi kazi yetu kuvua vua tu, basi tunaishia huko huko. Kumbe pia mnaweza kutuleta pamoja tukajadili mambo ya msingi kwenye sekta ya uvuvi. Hongera sana wavuvi wa Tanzania kwa hatua hii mlioifikia. Kwetu naamini ushawishi wenu huu kwa Secretariat ya Umoja wa OACPS mtaendelea nao kwenye nyanja nyingine kwa manufaa ya wavuvi pia ndani ya Tanzania ambao ni wanachama wa umoja huu wa OACPS. Tanzania pia ina eneo kubwa la kiuchumi, Exclusive Economic Zone, la kilomita za mraba 223,000 ambalo ni takriban asilimia 24 ya ardhi yote ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Hivi sasa uvuvi wa kibiashara katika eneo hilo unafanywa hasa na mataifa ya uvuvi ya maji ya mbali, Distant Water Fishing Nations, chini ya mikataba ya leseni za uvuvi. Na hivyo basi eneo maalum la kiuchumi EEZ la Tanzania ni fursa kubwa ya yeyote yule mwenye nia kuwekeza hapo Tanzania. Anaweza kufanya hivyo kwenye eneo lolote lile kupitia uwekezaji wa ununuzi wa meli za uvuvi, lakini uwekezaji wa huduma za meli zenyewe, usambazaji wa vifaa vya uvuvi, nyavu, boti na aina nyingine za uvuvi, usambazaji wa chakula cha samaki, lakini pia maji, chakula na matunda, na eneo lote ambalo nadhani ni muhimu linaweza pia likasukuma uwekezaji kwenye eneo hili. Tunayo fursa hapa nchini ya kuja kuwekeza. Kwa hiyo mnapokuwa hapa kwenye siku hizi zote za mkutano huu muhimu, anza kutafakari utakuja Tanzania kuwekeza kwenye eneo gani? Kuja kushirikiana na Watanzania katika kuwekeza kwenye sekta ya uvuvi. Tunayo sera mzuri ya uwekezaji nchini, tumeharmonize sheria za uwekezaji nchini mzuri, tumeweka kanuni za kubadilisha wakati wote ule na mawaziri kulingana na mahitaji ya uwekezaji wako. Tumeweka mifumo mizuri ya kodi ambayo haina usumbufu, na tunaendelea kufanya harmonization kwenye maeneo mengi ili kukufanya wewe ukiwekeza Tanzania upate faida ya kutosha. Kwa ndugu viongozi mliohudhuria hapa, fursa nyingine za uwekezaji kutokana na rasilimali zake tajiri za maji ni pamoja na uvuvi wa kina kirefu kwa ajili ya samaki maarufu duniani aina ya tuna wanaopatikana sana pia Tanzania, kuanzia ukanda wa Mafia, Kilwa, Lindi, Mtwara mpaka mpakani Msimbati, tuna tuna wa kutosha, lakini kwa bahari kuu tunahitaji uwekezaji mkubwa kwenye eneo hilo. Lakini kilimo cha mwani nacho sasa kimechukua nafasi yake kutoka ukanda wa bahari wa bara na Zanzibar na Pemba.
Unguja na Pemba zote zina nafasi mzuri ya kilimo cha mwani. Uzalishaji wa vifaranga kwa sasa ni sehemu muhimu ya uwekezaji ambayo tumeanza kuona Watanzania wengi wakizalisha samaki. Nimeona hapo nje kwenye banda moja la maonyesho la wajasiriamali wadogo kutoka Bagamoyo. Wao wanazalisha samaki aina ya tilapia ambao pia wanaweza kuwauza na mtu yote yule akaanza uvuvi, na kwa hiyo amua sasa kuwekeza kwenye eneo hilo. Lakini pia chakula cha samaki nacho pia kina nafasi kubwa, kwa sababu wanaofuga samaki wote wanahitaji chakula. Kwa hiyo tuna fursa pia kuwekeza kwenye eneo hilo.